Pata hapa kazi, wamama wafanyabiashara.
Kwingineko, mtazamaji, kama njia moja ya kukomesha migogoro kuhusu umiliki wa ardhi katika kaunti ya Kajiado, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na tume ya ardhi ya kitaifa NLC imezindua mipango ya kuwapa wamiliki ploti hizo ama kuwapa wamiliki wa vipande hivyo vya ardhi hati miliki. Walionufaika wamesema kando na sasa kuwa na nafasi kuchukua mikopo wakitumia hati miliki hizo zitaepusha utapeli na migogoro ya ardhi katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesema hatua hiyo itapea umiliki wa ardhi mijini Kajiado hadhi na kuvutia wawekezaji zaidi. Mkurugenzi mkuu wa NLC Kabale Tache alisema tume hiyo itaendelea kutoa hati miliki kwa mashamba ya kibinafsi na yale ya umma haswa mijini kama njia moja ya kumaliza mizozo ya umiliki wa ardhi kote nchini.
In Kajiado than land. And that is why today this milestone not only set a pace for our county, but also for our country, that it is possible to use devolution to address problems that affect our citizens in our counties, in our villages, and in our country.
For the first time in the history, we have been able to process title deeds for urban areas. What that means is that the vision that we have of livable town, we have substantially achieved by making our towns and the ownership of those plots secure in the hands of the owners.
Government of Kajiado and the Commission has made an unprecedented leap. We processed over 8,000 letters of allotment, the highest number ever processed in the history of the Commission. Tangu 2013.
Waporaji wa mali ya wenyewe, sasa tunawaambia nyoo, au muipati tena, manake ishapata haki miliki.
Hii hatimiliki si inanifanya mimi mwana Kajiado kamili na kuweza kuendelea na mambo mengi tu yale yamekuwa yamefungika. Tunashukuru gavana kwa yote.